Haya bwana, taarifa kutokea Jangwani zimearifu kwamba uongozi wa timu hiyo ya wananchi wamekubali kuweza kumwongezea mkataba kandarasi nyingine ya miaka miwili kocha Nasreddine Nabi, ambaye mkataba wake kwa mujibu wa taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba ulikwisha kuweza kumalizika na mazungumzo ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya kocha pamoja na uongozi. Sasa taarifa zilizopo ndio hizo kwamba miaka miwili mingine ambayo Nabi amepewa kandarasi ya kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Zipo nyingine nyingi ambazo nitakufahamisha vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa. Nikukumbushe, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa ukifika na taarifa hizi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako popote pale, pia na yeye aweze kupata hizi taarifa. Na hii mimi ndiyo kazi yangu niliyoichagua, na nitahakikisha kila taarifa ambayo inakuwa ni mpya na kuja kukufahamisha. Na jipya lililopo ni kwamba hatimaye Nabi na uongozi wa Yanga umeweka uhakika na umemhakikishia mkataba mpya wa miaka miwili baadaye mwaka huu, na ameanza maandalizi magumu kuanzia juzi, akiwarudisha tena wachezaji wake kwenye mazoezi yakiwemo ya gym mara baada ya kuweza kupewa taarifa hizo, na pia wanaendelea kuweza kujifua kwa saa 3:30. Programu hiyo pia ambayo inatajwa kwamba inafanyika pakiwa na mechi ngumu ya watani, ila wanapiga tizi la uhakika. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba waliangalia katika ratiba ya uwanja na wakianzia asubuhi katika mazoezi makali ya kuweza kujaza zaidi ufiti wa mwili, kisha jioni wakarudi tena kwa ratiba ya mbinu. Nabi amesema kuwa wataingia katika mchezo unaofuata na wanaotazama kama fainali nyingine kutokana na rekodi, lakini ugumu wa wapinzani wao, na mapema wanatakiwa kuwa na maandalizi mazuri. Anasema kwa sasa, mbali ya mambo ambayo yameendelea kupambana nayo katika stamina, pia wanataka kuhakikisha wanakuwa ubora mkubwa wa kuweza kutumia nafasi ambazo wanatengeneza, kazi ambayo itafanyika katika siku 3 kabla ya safari yao ya kuweza kuwafuata Mtibwa. Anasema tunaheshimu kila timu na unajua Yanga kila mechi imekuwa ni kama fainali kwa sasa. Hatujawahi kuwa na mchezo rahisi. Nimeona hizo rekodi, hatuna matokeo mazuri sana, ingawa msimu uliopita tulishinda mechi zote mbili. Nabi anasema hivyo, na anasema ingawa tunakabiliwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao ni majeruhi, lakini wapo ambao wanaweza kurejea. Tutaangalia hizi siku mbili, na nimewaambia wachezaji kitu pekee ambacho kitatubeba katika mechi hizi ngumu ni ubora wetu wa kuweza kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Hicho ndo kitu ambacho kitatusaidia. Anasema angalia jinsi tunavyocheza mechi iliyopita, niliwapongeza wachezaji wangu kwa jinsi walivyopambana kwa kuwa na kasi kubwa ya kusaka mabao, lakini sasa tunatakiwa kuhamia katika kuweza kutulia na kuweza kuzitumia kila nafasi. Sasa kwa upande wa viongozi wamekuwa na hesabu za haraka pia, na wameshaanza kuweza kufuatilia uwanja wa Manungu ambao wanakwenda kuweza kutumia kujua nyota wao watakumbana na changamoto gani wakati wa mchezo. Mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Senzo Mazingisa ameweka wazi kuwa uongozi uko makini kuweza kufuatilia maandalizi ya mechi hiyo na kwamba watahakikisha wanakuwa na morali kubwa kwa wachezaji wao kuelekea katika mechi hiyo. Na mnukuu hapa anasema hivi: kazi yetu kama uongozi ni kuhakikisha timu inaandaliwa vizuri, na hilo linafanyika kule kambini, lakini pia tutahakikisha wachezaji wanakuwa katika morali nzuri. Hili litafanyika pia. Tunajua kwamba mpaka sasa mechi inaonekana itacheza Manungu, lakini tuna taarifa kwamba hali ya uwanja ni nzuri, labda itokee mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na uongozi unafuatilia pia kuweza Jua uwanja jinsi ambavyo ulivyo, na Nabi pia ameangalia rekodi za Mtibwa na ikabidi abadilishe hata program. Tumejua kwamba za mazoezi ambapo sasa hivi zimefanana na zile za maandalizi ambazo wamekuwa wakizifanya kama wanakutana na Simba hivi. Kwa hiyo msisitizo umekuwa mkubwa sana kwa wachezaji wake na kwa kila mmoja ambaye akilala akiamka muda ufikirie mchezo, kwani ametaja kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kupata matokeo. Na hata kwenye kambi yao pia makocha wamekuwa wakikaa na wachezaji mmoja mmoja kila mara kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo huo ambao kwa Simba wenyewe walitoka suluhu walivyokutana na Mtibwa. Kwa hiyo Nabi amepania kuweza kuhakikisha anapata matokeo ya ushindi na kuongeza utofauti wa alama iliyopo kati yake pamoja na mtani wake Simba. Kwa hiyo maandalizi na mambo yako vizuri. Una mtazamo gani? Unasemaje kuhusiana na hili? Karibu sana, ache maoni yako, nitayapitia mimi na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha kuendelea kuweza kupata taarifa hizi, basi jiunge tu kwa kusubscribe.
Kuna comment moja niliiona kwenye ukurasa mmoja wa Instagram, nafikiri ni wa Yanga au kuna mtu fulani alikuwa ameposti, anasema kwamba yuko Rufiji, yuko maeneo ya Kibichi.
Mm.
Wao wamefanya taratibu zote, lakini mtu ambaye amewachukulia zile pesa anawaambia kwamba inahitajika ipatikane control number ya malipo, lakini ukiangalia mchakato ni kwamba yule mtu ambaye anajiandikisha ni yeye mwenyewe ndiye anayekwenda kulipa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kutizama katika mazingira ya namna hiyo, kuna kazi kubwa pia inahitajika kwa viongozi wa Yanga kujaribu kwenda pia mbali zaidi katika maeneo, wasiwe wazito katika kulifuatilia hili swala, kwa sababu wanaweza wakawa na watumishi wao ambao wanakwenda moja kwa moja hadi kule, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia huwa wanachukua nafasi kama hii kujitengenezea wao pesa ambazo hazistahili.
Mm.
Na mfano kama huyo mmoja kati ya mwanachama au mshabiki wa Yanga ambaye aliweza kutoa comment ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mchakato ni mzuri kama alivyozungumza Charles, lakini unahitaji mwendelezo, unahitaji umakini, lakini pia unahitaji pia hata wao mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa tayari kuweza kuichangia klabu yao, kwa sababu changamoto kubwa sana katika michakato ya namna hii ni jinsi ambavyo watu wanapokuwa na mwendelezo wa kujitoa. Tofauti na wenzetu wanatengeneza vitu kama hivi, watu wanakuja wanajitoa.
Mm.
Kwa hiyo Yanga bado wana kazi kubwa, wajaribu kutangaza jambo lao vizuri na kuonyesha ufanisi ambao unapatikana. Naamini wanaweza kuja katika mapinduzi mazuri.
Mwakisu na Chazi amezungumza vizuri sana, na Chazi kuna neno dogo katika mazungumzo yake nimeyachukua, swala zima la uwazi. Wanachama, mashabiki hawa si kwamba hawapendi kuchangia, wanapenda sana na watu wanajitoa sana, lakini tatizo tu kubwa ni swala la mrejesho, mapato na matumizi.
Kwamba kila kitu kiwe wazi, lakini sio na mikutano ile huwa yanawekwa wazi kwenye mikutano ile.
Ya, kwenye mikutano inakuwa ni wazi, lakini changamoto pia hata hao.
Ndio.